Wilson, kuna jambo ambalo limetokea hapa leo. Na mashabiki wa Simba wanasema kuna namna inabidi kocha atafute namna ya kuishi na Chama kabla mwana Simba hajatafuta namna ya kuishi na kocha. Ukitizama hiyo kauli, ndo hayo ulikuwa unazungumza yenye sura ya ushabiki pasipo kujali ile professionalism ya mjukuu wa Pele, kocha wa Simba.
Ya, tuache kuishi kwa mazoea. Yaani tuache kuishi kwa mazoea. Kama tunataka Simba ifike kule ambako kila mtu anatamani ifike, tuache kuishi kwa mazoea. So unaelewa? Kocha apewe full support. Mashabiki wamsupport kocha. Sawa, uongozi wa Simba umsupport kocha kwa maamuzi ambayo anayafanya, kwa sababu mwisho wa siku hafanyi kwa sababu yake. Sawa, anafanya kwa mustakabali wa timu. Sawa? Na huku alikotoka huyu kocha kafanya vizuri. Nyie mnajua kwa nini kafanya vizuri? Sawa? Sasa vitu kama hivi ndo sababu huku alikotoka kafanya vizuri na nyie mkampenda. Umeelewa? Sasa vitu ambavyo alikuwa anavifanya huko alikokuwa amevifanya na akafanikiwa. Kama mnataka akija kwenu asivifanye, hawezi kufanikiwa.
Dakika 180 za Saido Ntibazonkiza ndani ya kikosi cha Simba kwenye NBC Premier League. Mchezo wa kwanza goli 3 nyavuni, assist 1. Na leo tena Godfather wa Bujumbura anaenda kunyavu mara mbili. Nataka unipe tathmini yako kiufundi namna Saido Ntibazonkiza anavyoiongezea kitu klabu ya Simba hasa kwenye eneo la tatu la uwanja.
Saido Ntibazonkiza ni full package. Sawa? Ni full package. Ana experience, ana uzoefu mkubwa sana. Amecheza Ufaransa, amecheza Uholanzi, sawa. Timu captain wa timu ya taifa ya Burundi. Sio? Saido anaweza kukupa magoli, anaweza kukupa assist. Sawa? Saido ni free kick taker. Sawa? Yaani hivyo vyote hivyo ukivicombine unapanda ndani ya mchezaji mmoja. So umeelewa? So Simba kusema kweli wamefanya usajili fantastic kutoka kwa Saido. Na last time niliwaambia ndugu zangu wa upande wa pili,
Ndugu zako upande wa pili kina nani hao?
ndugu zangu wa upande wa pili. The last time ndugu zangu wa damu.
Ndugu zako wa damu.
Uliwaambiaje ndugu zako wa damu?
Niliwaambia waliuza bastola wakanunua panga.
Acha masiara Oruma. Wakiona maana gani? Ni lipi ilikuwa bastola na lipi ilikuwa panga?
Waliuza bastola wakanunua panga.
Bastola ni ipi, panga ni lipi Oruma? Chambua.
Kuna mtu jana mechi yangu ilikuwa jana juzi,
Mchezo juzi Oruma, mbona unasahau?
kuna mtu juzi alitolewa akaingia nani ule Musonda.
Ndio.
Yule mtu
Tuisila Kisinda.
msimu huu ana goli 2.
Ndo panga hilo, ndo panga hilo. Au ndo bastola hilo?
Ulisema ukifanya mazoezi wiki.
Msimu huu ana goli 2.
Na ukipiga tizo unamweka benchi, si ndio?
Msimu huu ana goli 2.
Bwana, tumeona Kibu Dennis na Habibu Kiombo, ambao Habibu Kiombo ana goli 2 dhidi ya timu iliyoshiriki Champions League mara kadha. Timu Habibu Kiombo katika mchezo wa kirafiki dhidi ya CSKA Moscow ya Urusi 2-2, anatoka benchi anaweka 2.
Habibu.
Lakini Kibu Dennis pia ni mchezaji mwingine pendwa kwa kocha huyu huko Dubenga, alipata mpaka gift zawadi. Kwa namna ulivyotazama leo.
Unajua ndo hapa sasa understanding ya mpira wa miguu. Sawa? Kwa mahitaji ya modern game, kwa mahitaji ya mpira wa kisasa. Unajua kocha anaweza kumpenda Kibu Dennis zaidi kuliko Clatous Chama, alafu watu wakashangaa. Umeelewa?
Hiyo torati hiyo kutoka mtaa gani?
Yeah.
Torati ya ngapi hiyo?
Yaani kocha anaweza akampenda zaidi Kibu Dennis kuliko Clatous Chama kwa sababu Kibu ana energy, ana power, sawa, ana physique. So umeelewa? So anaweza aka contribute vizuri kwenye moment zote za game. Yani in possession and out of possession. Anachokosa Kibu ni zao lake la mwisho, end product. Sawa? Kuna utulivu fulani hivi anaokosa akiingia ndani ya box, ambayo kwenye coaching kocha anaweza akamsaidia akampa huo utulivu. So watu watashangaa kocha akamprefer zaidi Kibu kuliko Kuliko Chama. Najua watu watanyanyua majambia, watu watalalamika. Umeelewa? Lakini ni mahitajio ya mpira wa kisasa.
Mzee wa Jambia, baada ya mchezo mwalimu amezungumza na waandishi wa habari. Moja ya kitu ambacho amezungumza, anasema anaitengeneza Simba yenye future ya Champions League, sio kushiriki tu bali mpaka kushinda Champions League. Kwa jinsi mchezo ulivyokuwa leo, unaitazama hiyo future ambayo anaizungumzia mwalimu Robertinho?
No. Kwa leo kusema kweli, unaweza ukamlaumu. Yes, yani to be honest, hakuna chochote ambacho nimeona kimeongezeka kutoka kwa mwalimu. Sawa. Ukiachilia mbali hiyo discipline ambayo ameonyesha, ambacho amekifanya kwamba anataka kuweka mamlaka yake kwenye timu. Iko tu ndo nimekiona tofauti, kwa sababu maamuzi kama haya walimu wetu wazao hawezi kufanya. Wewe unafikiri Mwalimu Juma angeweza kumtoa Chama?
Mtihani.
Eh? Mwalimu Juma asingeweza kumtoa Chama. Sio? So walimu wote wakubwa wana uwezo wa kufanya maamuzi magumu. Ndo kitu pekee cha tofauti ambacho nimekiona ambacho nahisi Mwalimu Mgunda hawezi kukifanya. Umeelewa? Lakini bado ni mapema. Bado ni mapema, mwalimu kapata wiki moja. Umeelewa? Anahitaji muda tuweze kuona kile ambacho yeye anatamani kuona anakiona kwenye kikosi cha Simba. Binafsi timu za Robertinho mimi nimeziona, nimeona Vipers, nimeona Rayon Sports. Sawa. Timu yake inacheza na energy kubwa sana once ikiwa na mpira na hata ikiwa haina mpira. Sawa. Dakika ambazo na sekunde ambazo anazitumia timu yake inazitumia kurejesha mpira once ikiupoteza ni chache sana. Na hiyo ni modern game. Sawa. Hiyo ndo soka ya kisasa. Sawa. Changamoto kubwa ya Simba ambayo nimeona chini ya mwalimu Mgunda, Simba ilikuwa inafikika kirahisi mno. Sawa. Inatoa sekunde nyingi sana kwa mpinzani kuwa na mpira. Za Robertinho nilivyoziona haiwezi kutoa hiyo kitu. Ingawa leo unaweza kuona City wamefika mara nyingi zaidi kwenye lango la Simba. Umeelewa? So nafikiri taratibu mwalimu ataweka kile ambacho anatamani kuona timu yake iwe, kuona Simba ichezeje. Lakini leo to be honest sijaona.
Tukibakia hapo hapo kwenye mazungumzo ya kocha baada ya mchezo, kocha wa Mbeya City ameonekana akilalamikia maamuzi ya mwamuzi. Kwa jinsi mchezo ulivyotazama, unadhani wewe maamuzi ya penati na kadi nyekundu kwako yalikuwa sahihi?
Yeah, sababu kadi nyekundu it was a second yellow. Sio? Yes, kadi nyekundu ilikuwa ni second yellow na kwa penalty sio ni kama kulikuwa na shida. Kwangu it was a penalty.
Man of the match.
Man of the match. Robertinho.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Nimezungumza na napenda mwalimu ambaye anaweza kufanya maamuzi magumu. Mwalimu bold, mwalimu ambaye anataka kustamp authority yake kwenye kikosi. So to me, Robertinho nyota wa mchezo.
Asante kwa kulihutubia taifa la Jamhuri ya Upenda Soka.
Nashukuru.
Asante.